Karibu sana katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Hii ni Kipingu TV ikikuletea habari za magazeti kila siku asubuhi. Na leo tarehe 2 mwezi wa kwanza 2018, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Tanzania Mpya, likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa inayosema mtikisiko, vigogo waliodanganya kuhusu mali zao matumbo moto. Mkurugenzi Dodoma ana utetezi wa vyuma, mkurugenzi Dodoma ana utetezi wa vyumba, magari, migodi. Ni gazeti la Tanzania Mpya. Kipindupindu kikirejea Dar kitaanzia Gongo la Mboto. Anasema kipindupindu kikirejea Dar kitaanzia Gongo la Mboto. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako la Tanzania Mpya uweze kujua sababu kwa undani zaidi, hata wale wanaokaa Gongo la Mboto basi ili waweze kujiepusha na tabia ambazo zinaweza zikasababisha kipindupindu. Wizi wa mafuta, mgodi unaotajirisha watu bandarini. Na habari nyingine katika gazeti nasema mwekezaji aliyepiga serikali shilingi bilioni 28 akimbilia kwa matapeli. Gazeti Nipashe. Nipashe lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema vigogo 180 kitanzini TAKUKURU ni katika kashfa mpya utafunaji wa mabilioni kwa kisingizio agizo la rais. Na habari nyingine nasema Kakobe aibua TRA kivingine ni licha aibua TRA kivingine ni licha ya kuweka wazi utajiri wake. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na Magufuli amfuta chozi Kenyatta. Magufuli amfuta chozi Kenyatta. Habari nyingine katika gazeti hili Nipashe anasema Mjerumani auawa kwa kisu, wanawake 4 wakihusishwa. Ni katika zile sherehe za mwaka mpya. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa inasema maaskofu walilia amani. Na habari nyingine nasema mapato ya korosho mikoa minne yafikia shilingi trilioni 1 2017. Habari nyingine nasema watu 8 wauawa maandamano Kongo. Rais Kabila aonywa. Viongozi wa dini wameona kasoro, asema Maalim Seif. Umeona kasoro gani? Basi nunua gazeti lako kwa maelezo zaidi, nunua gazeti lako ili uweze kujisomea kwa undani zaidi. Habari nyingine katika gazeti nasema baada ya mishahara Dr. Shein sasa ataka juhudi. Ni katika habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi Jumanne. Wachezaji hawa wanaiweka Yanga pabaya. Hii ni gazeti la Mwananchi katika upande wa michezo, likiwa na habari, ni habari ambayo haijapewa kipaumbele, lakini ni habari kubwa katika upande wa michezo kwamba wachezaji hawa wanaiweka Yanga pabaya. Abiria wakwama Fastjet yatoa ufafanuzi. Maaskofu walilia amani. Hii katika mahubiri yale ya mwaka mpya kwamba maaskofu walilia amani. Gazeti jingine, gazeti Uhuru, Uhuru kweli daima, lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mazito yazidi kuibuka kwa Askofu Kakobe. Na habari nyingine nasema Limonga Justin Limonga kuzikwa Dar leo. Huyu ni mwandishi wa habari Limonga Justin Limonga aliyefariki, basi atazikwa leo. Makonda sasa kugharamia mkesha mwaka mpya. Raia wa Ujerumani auawa mkesha wa mwaka mpya. Na habari nyingine nasema korosho zaingiza shilingi trilioni 1.08 ni katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Pwani na Ruvuma. Ni gazeti la Uhuru ukweli daima. Na gazeti la Jamhuri lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema mzungu auza nyama mbovu, anazo supermarket kibao, hoteli kubwa nchini. TFDA yampa cheti aiharibu nyama alionayo. Peacock wamshtukia, wasitisha mkataba naye, afanya kiburi kwa mamlaka, waziri atoa neno. Habari nyingine inasema mcheza soka bora Afrika akwa uraisi. Mcheza soka bora Afrika akwa uraisi. Huyu ni George Weah.
ambaye sasa ameshinda urais huko nchini Liberia. Katika makala fupi fupi, katika makala anasema Stani heri ya mwaka mpya na muhogo. Na makala anasema siasa inapokuwa changamoto kwa viongozi wa dini. Ndio ni gazeti la Jamhuri. Basi kwa siku ya leo tumefanikiwa kupata magazeti hayo machache katika kurasa za mbele za magazeti hayo ambayo tunaitwa ni hard news. Hard news tumefanikiwa kupata magazeti tu hayo machache. Basi ili kuendelea kupata habari zingine katika magazeti, michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Asante sana na Jumanne njema.